Basi asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wana IBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika, wana MBM Channel na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Kama kawaida watu tunasema kwamba ni amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, lakini cha ajabu amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Hewani niko na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Tunamwita mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia huyu ni mchambuzi pia masuala mbalimbali, kwa sababu yeye amepewa kipawa cha kuwa mwalimu wa neno la Mungu, basi pia hajaacha pia kutupa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Isaya Benson Mwakilembe, ndugu yangu, upo hewani?
Niko hewani ndugu yangu.
Vipi huko mnaendeleaje?
Huku tunaendelea vizuri kama ulivyotangulia kusema, amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo nafikiri iko kanda ya ziwa Katoro kwa Santiago. Bado huku Afrika ni majanga.
Afrika bado ni majanga. Unazungumzia Afrika ni majanga, ni majanga yapi unayozungumzia bana Afrika, Mwakilembe?
Mimi mwenyewe nilitaka kwanza nipate taarifa sahihi katika uchambuzi wako.
Ndiyo.
Nimekusikia ukiongea kuwa Ibrahim Traore amepinduliwa sijui mara ngapi huko.
Ibrahim Traore kutoka upande wa Burkina Faso ama Burkinabe, taifa ambalo limepata umaarufu wake baada ya Thomas Noel Isidore Sankara kuingia madarakani mwaka 1984 na kufanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia wananchi wake pasipo kujali matajiri ya umasikini. Na ndani ya miaka 4 na Thomas Sankara alifanya mambo makubwa, lakini isipokuwa kwa sababu wazungu hawapendi sana kuona Afrika wanachipukia, kuona Afrika wananyenyuka, kuona Afrika wanapiga hatua, kuona Afrika wanajitambua, basi wazungu wakamtengenezea chokochoko. Mwisho wa siku wakamtumia ndugu yao ama ndugu yake ama rafiki yake wa karibu Blaise Compaore, ambaye Blaise Compaore aliingiwa na tamaa ya madaraka na aligeuka kuwa kibaraka wa wazungu ama Wafaransa. Basi akamuua ndugu yake rafiki wa karibu ambaye ni Thomas Noel Isidore Sankara mwaka 1987. Tangia hapo Mwakilembe ni kwamba mpaka sasa hakukuwahi kuwa na amani tena Burkina Faso, na Mfaransa aliendelea kulikalia taifa la Burkina Faso, kunyonya rasilimali za Burkina Faso, yani kutawala fikra za Burkina Faso, yani kuanzia elimu, uchumi, siasa zake na kila kitu kwa kipindi cha miaka mingine 65 mpaka sasa. Mwisho wa siku Mwakilembe, Burkina Faso imekuwa mataifa masikini duniani, mbali na kwamba na rasilimali nyingi, taifa maskini. Lakini Mwakilembe anasema Mungu sio Mpoki ama Mungu sio Bisa Benson au Mungu sio Athmani. Mwisho wa siku mwaka 2022 akaibuka kiongozi mwingine tena ambaye huyu ndo Ibrahim Traore. Hapa tunasema huyu ndo kizazi kipya cha Thomas Sankara, yaani huyu ni Thomas Sankara mpya ambaye amezaliwa upya kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa ndani ya Afrika na Burkina Faso. Lakini Mwakilembe alivyoingia madarakani hakuingia hivi hivi, nadhani alianza kuja na sera zile zile za Thomas Sankara, kuna kwamba wazungu wana nafasi barani Afrika, kwa maana kwamba Mfaransa hana nafasi tena barani Afrika, au kwa ujumla ni kwamba akaanza kuleta mabadiliko makubwa, kwa maana kwamba mali zote, sekta zote, kuanzia uchumi, kuanzia elimu, kuanzia madini, kuanzia ardhi, kuanzia kila kitu kitambulike kuwa kama kipo chini ya serikali ya Burkina Faso na sio Ufaransa. Mwakilembe, ukitaka kugombana na wazungu ama na Marekani au na Wafaransa huyo huyo ama mzungu yoyote ukitaka kugombana naye Mwakilembe, basi gusa maslahi yake, yaani chokoza maslahi yake. Ukichokoza maslahi ya Mfaransa, maslahi ya Marekani au maslahi ya mzungu, ukatingisha uchumi wake, maana ni kwamba yani wewe Mwakilembe, yani wewe huna chako tena, umetangaza vita ambavyo ni rasmi na vita ambavyo sio rasmi. Kwa Mwakilembe, baada ya mapinduzi, baada ya kuingia madarakani 2022 akiwa na umri wa miaka kama 35 kama sikosei, Mwakilembe 36, 34 35 kipindi hicho, Thomas huyu eti Thomas tena huyu nani Ibrahim Traore akaanza kufanya mambo makubwa, mambo mazito ambayo hatukuwahi kuyazoea, kwamba haiwezekani Afrika ina rasilimali za kutosha, ina kila kitu, lakini bado Afrika ni maskini. Inawezekanaje Mwakilembe?
Haiwezekani.
Yaani inawezekana kwamba Afrika na kila kitu, Tuna mito, tuna ardhi yenye rutuba, tuna kitu, tuna watu, tuna kila kitu, lakini bado Afrika ni maskini. Akasema haiwezekani. Manake Ibrahim Traore akaanza mipango mipya kwenye elimu. Kwanza akafuta lugha ya Kifaransa, sababu wewe ni Mwafrika, lugha ya Kifaransa ya nini? Wewe ni Mwafrika, lugha ya Kifaransa ya nini? Maana kupitia lugha ndiko ambako unatawala fikra za watu. Kupitia lugha ndiko ambako wanatuibia rasilimali zetu. Kwa akafuta lugha ya Kifaransa, na pia vile vile Mfaransa akafukuzwa kwenye migodi yote. Kwenye migodi yote, iwe ni shambani, iwe ni migodini, iwe ni mashuleni, iwe ni wapi kote, akafuta kila kitu. Lakini pia vile vile akafukuza vikosi vya Ufaransa ndani ya Burkina Faso. Maana kuna magaidi kule Burkina Faso. Akafuta vikosi, akasema kama ni ugaidi tutapambana sisi kama sisi. Pasipo kumtegemea Mfaransa. Kwa maana shida ndio ikawa imeanzia hapo. Na mzungu hawezi kukubali hata siku moja kwamba eti umfukuze tu, ule ni udhalilishaji mkubwa. Maana ni kwamba Mfaransa amedhalilika bana Afrika. Amedhalilika mno, akajaribu kuongea na Marekani, akasema hapana, hizo ni shida zako wewe mwenyewe Mfaransa. Jaribu kugonganisha sijui wapi, na akasema hapana, hizo ni shida zako wewe Mfaransa. Sijui wewe kwa sijui wewe mnisaidie, wakasema hapana, yeye hatuwezi kupambana na Mwafrika mwenzetu. Si kwa hiyo Mfaransa amejaribu kupeleka magaidi kule huko Ivory Coast, Senegal nadhani, na Gaboni. Peleka vikosi huko, vikosi mbalimbali, wataalamu mbalimbali kwa lengo la kumpindua Ibrahim Traore madarakani. Kwa sababu tu ametia kitumbua chao mchanga Mwakilembe. Kwa hiyo baada ya pale Mwakilembe tukashuhudia sasa majaribio ya kumpindua Ibrahim Traore. Na cha ajabu zaidi, Ibrahim Traore hana uoga, sio muoga, ni mdogo kwa umri, lakini ni mtu ambaye amekomaa kifikra. Ila ni mdogo. Tunafahamu naye Traore mwanzoni alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Marekani, ila sasa amejitambua. Ndio katika umri huo huo ambaye Thomas Sankara alijitambua.
Ndio.
Mwisho wa siku Ibrahim Traore akaingilia kati swala la Niger. Akawa ameharibu zaidi. Kama itosha akawa ameingilia kati swala la Mali, akawa ameharibu zaidi. Kama itoshi akathaminisha rasilimali za Burkina Faso, akathaminisha ardhi, akathaminisha lugha, akathaminisha, inasema haiwezekani tuendelee kumwabudu Mfaransa, haiwezekani, hapa ondoka, sio kwenu. Mzungu Mwakilembe akawa amedhalilika. Sasa Mfaransa.